Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabii ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo naomba niwafundisheni njia mbalimbali za kuongeza mambo ya ndoa. Kurijari pale wanakuambia nguvu za kiume kwa lugha zetu hizi. Ndugu zangu, kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wengi kutokuwa na nguvu za kiume, wenyewe nasema, lakini wengine kana akawa anakifanya mara moja mara mbili itakuwa ndo mtihani. Nini changamoto? Wanatiba wa sasa wamejaribu kufanya uchunguzi, wamepata zaidi ya sababu 18. Miongoni mwa sababu ipo ikiwa maradhi haya, kana uko na maradhi ya pressure au sukari au na maradhi ya vidonda vya tumbo, labda ni yale tunasema sisi yale maradhi sugu. Ukiwa na matatizo hayo, basi unashauriwa kabla hujaenda kutafuta tu madawa ya nguvu za kiume, basi naomba nitafutie kwanza madawa za pressure au sukari na mambo mengine. Lakini sababu nyingine wamesema hata kazi ngumu, mtu ametoka huko kulima kutwa mzima, kachoka, kabeba mizigo, kafanya vile, inawezekana akafanya mara moja, lakini watu sio, kumbe no, nguvu naenda kwa mtihani. Lakini sometimes mawazo haya maisha tu haya mawazo. Kuna mtu umekaa zako nyumbani, hujui baba mwenye nyumba toka kupiga makelele, bila kodi, kesho hapa mnahama sijui nini, huwezi kukamia mechi, ni ngumu sana. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni mawazo, kana mawazo hayo na mawazo mengine. Kwa hiyo inahitajika au inapendeza mtu unapotaka kuingia kwenye tendo, basi make sure umejiweka vizuri kwenye mawazo. Sawa, hata mwanamke tunaweza kumwambia, mimi kweli leo mimi nitaweza kumsaidia anavyotaka au kweli au mwana hivi na hivi. Kwa hiyo kujigiza feelings kwamba wewe naweza, I can, basi utaweza. Lakini useme mimi simwezi. Mwingine sasa kama akamwangalia mama hivi, akamwangalia akaona hivi ba hivyo. Ndio maana watu wengi unakuta siku ya kwanza ndio kuta akakutana na mwanamke leo kwa mara ya kwanza, akakutana naye mara moja tu ile force katoka kwa nguvu nyingi. Pressure imekuwa kali mwanzo, lakini akashindwa tena kurudi. Kwa hiyo mawazo yanaweza akakutoa mchezoni. Hilo ni jambo la muhimu nataka kujua. Lakini sehemu nyingine kwamba watu wengi maandalizi yanakuwa hafifu. Mtu atamani kuanza tendo la ndoa, basi ajaenda kujisaidia, anataka na mkoja, mimi nafanya tu hivyo hivyo. Ana choo, mimi nafanya tu hivyo hivyo. Sometimes mtu hajaoga, jasho nini, sasa bwana mbona una jasho? Sina na nini? Bwana hivi nini? Kwa hiyo maandalizi inaweza kukutoa mchezoni. Unaweza kusema mimi sina nguvu au nini na nini. Sasa hii inawezekana kwa siku moja. Je, mara kwa mara kwa nini sasa itokee hivyo? Sometimes kurogwa, wengine wamerogwa. Watu leo hawasimami kabisa, wamefanywa uchawi. Sawa. Lakini muda mwingine ni kujichupa. Muda mwingine wale ambao wanapenda kufanya tu mapenzi hata mke bado kwa period ikiwa fanya tu, ambia mimi nafanya tu. Kwa hiyo ile sometimes unakuchanganya changanya wanawake au utakata mwanamke huyu ana magonjwa haya, mwingine ana UTI huku, mwingine na vile, wewe unaanza kujipelekea hivi. Lakini hata kufanya na wanawake ambao wenye umri mrefu sana wanakosa zile nutrition za kukugea wewe, kwa hiyo inaweza ku decrease your performance. Kwa hiyo jiangalie sana ni namna gani wewe unapotakiwa kufanya tendo lako. Angalia kwenye mawazo na mambo mengine. Kuna mambo mengine majini mahaba, manini, manini. Ziko njia zaidi ya 17, lakini mimi leo nawasaidia wale watu ambao tayari wana changamoto hizo. Sawa, wengine maradhi ya mgongo na nini na mambo tofauti. Jambo la kwanza, ziko hizi dawa nyingi, lakini nakugulia dawa nne tu. Katafute unga wa kitunguu saumu, katafute unga wa mchaichai, katafute unga wa tangawizi, katafute unga wa abati soda. Sawa, kisha weka kwenye asali, tumia tu kulamba. Hii inapendeza, wewe unalamba lamba tu, basi mwili wako utakuwa mishipa yako ya damu, mishipa yako ya maji, au yani formation yako zile circulation in the body zote zile, yani muscles zako nini, mambo yote ambayo kwenye mwili ambao wewe ya kukujengea uwezo wako kama mwanaume itakuwa inafunguka. Inawezekana wewe unataka kufanya tendo, lakini baadhi ya unasanga msuli fulani unashindwa kuendelea. Mechi to mechi, inawezekana hujui wapi utakwenda kubanwa zaidi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo njia moja wapo, tengeneza hiyo hiyo unakuwa unatumia tu, unaweza kutengeneza kwa ndani yako wewe. Ukiona siku sio lazima uumwe, unajua unapotengeneza dawa hizo unakunywa kidogo, naacha, unakunywa, naacha siku mbili siku tatu. Sawa sawa, inapendeza zaidi. Sawa sawa. Au katika hizo dawa zako unaweza ukaweka ukaongezea mule kidogo unga wa pilipili manga. Sawa, kuongezea mule unga kidogo wa kungumanga, unga wake au komamanga. Unaweza tu kaziongezea, sio lazima. Sawa, pamoja na unga wa tini mule au unga wa mdalasini.
Sio unga wa tini, unga wa mdalasini, ukaviongeza hivi viungo. Ndugu zangu, kuna mambo mengi sana kutoka hivi viungo. Hata kama unga wako wa mdalasini tukiwa unatumia kwenye maji unakunywa, inaimarisha sana misuli yako na uwezo wako wa kuweza kubana na mambo. Lakini kwenda kwenye mambo ya asili asili, nenda katafute majani ya mti wa mwembe dodo. Chukua majani ambayo tayari yamekuwa bado mabichi mabichi. Sawa sawa eh? Chukua yale, chemsha, chukue mengi, ya ponde kidogo, yaweke kwenye sufuria, chemsha yale kwa makini kabisa. Chemsha, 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 chemsha. Chuja maji yake walau lita 1.5. Sawa sawa eh? Chukua maji yake kama lita 1.5 hivi. Afu wewe kunywa tu. Usiwe mvivu, kunywa tu asubuhi vijiko vyako vitatu au kikombe chako cha kahawa jioni mpaka kimaliza, uwezo wako utakuwa na uwezo mkubwa sana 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 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ziko njia za vitabu, ziko njia hivyo, lakini kwa hizi njia ambazo naweza kufundisha tayari wewe unawezekana ukafanya jambo lako pasina shaka yoyote. Kwa hiyo njia ya kutumia majani ya mti wa mwembe dodo ni njia kubwa mno, njia kubwa, watu wengi sana imewasaidia. Sawa eh? Ziko njia huko zingine ambao unaweza kuambiwa nenda kachukue majani mizizi ya mti mmoja hivi ule mladhalaza, wengine wanaita lufyambo, wengine wanaita ushanga wa bibi. Lakini sasa hapa unatakiwa utafute na jogoo, chukua mizizi mingi, chemsha na jogoo, lakini uhakikishe jogoo wako unaweza kumla siku moja yote akaisha, na ile mizizi ikiwa mule, kinywa ile supu yake. Hata kama huyu mtu amefungwa kwenye masuala yake ya tendo, basi mambo yake mengine atakwenda. Au la, ukitaka kuongeza nguvu tu na kuongeza manii na vitu vingine, basi nenda kachukue mchele utengeneze, chukua mchele kidogo, twange twange fulani hivi, chukua karanga zako zitwange twange, chukua na mizizi yako ya kilufyambo, twanga twanga, tengeneza, utakuwa unatumia kutafuna na kunywa tu pale, tafuna tu na meza na maji, na tafuna na meza na maji, unakuwa kama kitu chako tu cha kawaida. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utashangaa kuna manii, yani kuongeza mbegu wenyewe wanasema, lakini unaongeza uwezo wako na wewe kwa kuliendea hilo jambo. Nikutakieni masomo mema na masomo mengine yanayokuja kupitia Nadua Online TV. Una swali, ushauri, una maoni mbalimbali, unaweza ukanitafuta. Lakini usikose na vitabu vya Mwalimu Libuka kwa wale ambao wako Dar es Salaam, watafika pale Mbagala CCM. Kitabu kimoja kwa shilingi 20,000 tu, ndio ofa ya sasa. Lakini vitabu vinane unaweza kupata kwa 100,000. Wewe uko mbali unaweza kupata kwa njia ya PDF na njia nyingine. Lakini una matatizo mbalimbali, tuwasiliane inshallah taala bila shaka yeyote. Masomo mema ndio jambo la msingi, na masomo yangu waga hayafungiwi. Wewe kama hujaelewa sehemu, basi unaweza ukanitafuta na ukaweza kuyapata pasina shaka yote. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.